Hey, surely Queen Paloma, tunakuchangia pesa 8K uende nini? Sasa unatuuliza ati mlikuwa mnasema Facebook Queen Paloma. Surely Queen Paloma, siuogope hata Mungu. Queen Paloma, I'm giving you 24 hours. You refund my 1,000 Kenyan shillings. Please. Because I think you are a grown up. You can't just come and type something like this on Facebook.
Okay, hi family. Okay guys, this is the Ivano TV. In case you are new to our channel, kindly subscribe. So guys, today I just want to talk about something. Guys, aha, unaona hawa ma celebrities wenye wanajiita ma celebrities, the likes of Queen Paloma, the likes of Marylinda, the likes of anaitwa aje? Nikikumbuka nitawaambia. Virginia Wangari. Guys, let me tell you something. Hata Mwiti, I salute you 100 times kwa kuanika, umefanya vizuri. Imagine juzi ndio tulichangia nani Paloma, Queen Paloma, after amesema ati yeye amekaa kwa ndoa for 6 good years in a toxic marriage. Akasema achangiwe ndo aende Australia. My friend, after kuchangiwa, can you guess what that girl did? Imagine alikuja social media kwa Facebook hata hana adabu. Queen Pamola nikujie. By the way guys, Queen Pamola ako na YouTube channel na guys, so after tumechangia Queen Paloma, mimi sikumchangia, lakini nasema after watu kumchangia, imagine alienda kwa Facebook akasema aliandika na kinini, aliandika na Kikuyu. Na guys, let me tell you something. Social media never forget. Social, watu wali screenshot na people are very, yani watu wamekasirika juu ya hiyo post. Ameweka watoto wake wakiwa wawili, huyo bwana mwenye alikuwa anasema walikuwa in a toxic relationship, na akajieka yeye na akaongea hapo matusi. I will let you the screenshot here. Hata ndio hiyo Mwiti ameileta. Na Mwiti, bravo for what you are doing. Guys, hii TikTok yenye mnaiita TikTok imekuwa na uwezi wengi sana, imekuwa na scammers wengi sana. Ni nini inafanya huyo Queen Pamela asikuje huku Saudi, asikuje huku Dubai, asikuje huku Qatar, pia yeye asikie vile tunasikianga? Kwani pesa zetu ndio ziko rahisi aje ati tushinde tukimtumia tukimtumia? Marylinda juzi alikuwa tu Dubai. Marylinda alikuwa Dubai, akaanza hiyo TikTok. Alikuwa anachangiwa pesa mingi sana. Saa hii amenunua gari. Do you know guys, Marylinda saa hii ako na gari? Mnajua Marylinda ako na gari saa hii as we speak. Na alikuwa Dubai, aka home Dubai, kazi ikamshinda. Eh? Saa hii juzi tu ndo alikuwa anaama, anaambia watu nisaidieni kuama, send me gift. Gift for what? Douglas, skincare cancer, marehemu, and I'm sorry to say this. Alikuwa hapa akiwaomba msaada. Dagi alikuwa anashinda kila Sunday, Monday na Tuesday live ya TikTok, live ya Facebook akiwaomba msaada. Huyo mtu hata ugonjwa yake ilikuwa inaonekana kila mahali. Lakini hakuna watu walikuwa wanamchangia vile mtu ako na mbona huyu Paloma ako na magari? Paloma bonake anaendesha, yeye ako na gari yake. Si auze hizo magari aende Australia. Kwani ni sisi tunapaswa kumpelekea? Sisi wenyewe hata tuliacha marriages zetu. Tukajituma, tukajituma. Kwa hivyo watu wajitume. Hawa maceleb tumechoka na wao. Huyo Virginia Wangari, watoto wake si ni wakubwa. Sahi ashajengewa nyumba kubwa. Wanasema sahi hawawezi ingia nyumba kama haina swimming pool. Watoto wake ni wakubwa, wakuje pia Gulf. Ala, kwani pesa yetu ndio iko na sukari? Pesa yetu ndio iko na sukari ama ni nini? Mmetuzoea sana. Wakenya wetu wanahangaikia huku. Wengine hata wamekosa flight, wengine hata wanaambiwa walipe, warudishe ile pesa yenye walinunuliwa nayo ndo warudi Kenya. What the hell is going here on TikTok? Full of scammers. Guys, Team Strong, msijaribu kuchangia mtu mwenye anajiita ati celebrity, ati akina. Guys, I was in a certain group, we were in a certain discussion and we were talking about these all scammers, the celebrities, eh?
Juzi tu alikuwa anaitwa Kezagila, Omosh Kezagila, tulimchangia pesa. Zero Hero wakampea land, akajengewa na mwananchi na watu tu, well wishers. Guys, niwaulize ni nini hiyo? Omosh Waiguru, Omosh Kizagila ako nayo special, haezi enda Qatar, haezi enda Dubai, haezi kuja Saudi Arabia kama hawa wanaume wengine. Msirudi tena kuwachangia hawa ma celebrities. Wapeleke huko na celebrities wao. They are just taking advantage of all Kenyans in majuu. Ni Wakenya wangapi wamekwama na hospitali juu ya hospital bills? You don't want to changia them. You want to changia those celebrities. They are just taking advantage of us. You better leave them alone. Shit. What the hell is this? Like, seriously? Huh? This is not allowed at all, at all. Juzi tu tulikuwa na ile nini kesi ya shangazi. Ule Peter akajitokelezea akasema yeye ni polisi. Kidogo kidogo ndo huyo amesha con mtu 240,000. Mimi hiyo pesa ukinicon, aki sijui nitafanya nini. I either die ama sijui nitapatwa na pressure ama sijui nitafanya nini. My fellow Kenyans, unachangia mtu na hata kwenu haujajenga. Mamako anakaa kwa nyumba yenye inanyesha. Unachangia mtu na hata sister yako amefukuziwa school fees. Na wewe mwenyewe uko hapo dry spell inakugonga sijui kama nini. Can you please style up, style up, style up. Hakuna kuchanga tena hii social media. Ni watu wenye wako na hospital bills ndio tutakuwa tunachangia. Na mimi ndio maana unaonanga sipendangi michango za online. Afadhali niende nikaangalie shushu mwenye hajiwezi ama nitume mamangu aende ampelekee shopping na ampelekee what he has to bring to them. Mimi sipendi kuchanga online, imagine, sijui ni kwa nini. Lakini nimeona watu wamekoniwa, my friend. Halafu kitu ingine nimesikia, see, I'm telling you, we normally have a monthly discussion. Nimesikia watu Nairobi ati kuna watu ukiingia kwa matatu unaporwa kila kitu na hata ujui. Ati unaambiwa ufunge mlango, funga hiyo mlango, kumbe watu wamejaa pale nyuma na kuna mwingine, kuna co-driver na driver, alafu wewe ukiingia. Sasa ukiingia wanakwambia funga mlango. Wanajua hiyo mlango haiwezi fungika. So wanakwambia funga, funga na nguvu. Sasa unaachilia bagi yako unafunga na nguvu. Kumbe ni kama wanaekea watu madawa, wanafungua bagi yako wanatoa kila kitu. My friend, let me tell you, siku za mwizi zinakuanga tu 40. Na whatever you plant under this planet Earth, bear it in mind, you shall reap it in Jesus' name. Whatever is done in darkness, it shall come in the light. Believe me. My friend, you will regret. You will regret. Hii ucelebrity, hatutaki mambo yenu. We are tired. Mwiti, umefanya vizuri and I salute you. Umefanya vizuri kuwaanika. Waanike wote. Hata Peter Kiao aka the Batman amecon msichana wa mtu 240,000. Yeah. Guys, subscribe and share and like. Bye for now.